Niache shule?
Yeah, kama hutaki kuacha shule basi poa.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri mpenzi wangu.
Kwa hiyo unaonaje mazingira hapa?
Mazingira mazuri kiukweli.
Mazuri. Sasa nimefurahi, ndio maana leo nikaamua nije kutembelea, nije kuongea na wewe.
Shida nini sasa?
Nini sasa?
Ha?
Nenda chini.
Vipi?
Nenda chini.
Chini vipi?
Nenda chini.
Nenda chini basi.
Yaani ukihitaji kukaa na mimi, naomba ukamwache mke wako huko nyumbani kwako ili ukae na mimi.
Yeah.
Sihitaji tena kushare na mtu.
Kuwasaidia watu nisiowajua mwisho wangu leo. Kwanza nilikuwa sijui dada katokea wapi.
Laji.
Naam baba. Naam mzee.
Nenda kwa shangazi yako. Na shida naye kaja naye, mwambie uje naye haraka sana. Fanya haraka.
Sawa mzee.
Heri nivumilie tamaa mbaya, heri nitulie.
Dada, mimi hapa nilikuwa nakuja kwako hapa kukuelekeza, kwa sababu kwenye lile swala letu lile, mimi naona mambo tayari yashakuwa sio mambo, kwa sababu wakati natoka nyumbani pale nyumbani kwako naelekea stendi, nafika hapo njiani tu nimekutana na watu wamenivamia na kunipola kila kitu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa mdogo wako sielewi yani.
Unasemaje?
Kwa hiyo dadangu, yani mpaka sasa hivi hapa nilipofikia hatua hii sielewi kama nafanyaje. Yani nimekaa saa nyumbani, ndio maana nikasema ngoja niende kwanza kwa dada ili mambo, maana mambo mengine da, Mungu mwenyewe ni shahidi kwenye hili.
Umepolo nini hela?
Kila kitu yani.
Ah, kaka mimi sikuelewi. Kwa kuhusu hili au niambii kitu.
Sasa
Yaani sielewi, sielewi. Unajua sielewi?
Dada.
Nataka hela zangu. Hela zote zile. Umepolwa?
Ndio hivyo dada, maana muda nimetoka pale nimekuaga, nilipotoka pale na wakati naelekea stendi, nafika tu hapo njiani nakutana na watu wamenipola.
Hapana, kaka, sio kweli.
Kwa hiyo yani mpaka sasa hivi hapa sielewi, yani naona kama nimeshakwama.
Yaani mimi sikuelewi kaka. Sikuelewi, unajua sikuelewi? Wewe utakuwa umekula njama na wenzako. Mimi sikuelewi. Yaani uniambii chochote hapa.
Hapana dada, mimi sijakula njama na mtu yoyote yule.
Hapana, hapana.
Mimi sijafanya chochote wala kula njama na mtu.
Yaani sikuelewi, nataka hela zangu.
Sasa hata usiponielewa.
Yaani wewe umekula njama na wenzako na sitaki, yaani sitaki maelezo kaka, na sitaki hela zangu. Kuanzia leo maana sasa hivi masaa hii saa ngapi sasa hivi nataka hela zangu. Yaani kesho ikamilike. Yaani sikuelewi na sikuangali usoni.
Dada.
Yaani sielewi, sielewi. Nakwambia hivi sina maelezo.
Dada lakini dada mimi lakini na dada namwambia ukweli lakini hataki kunielewa. Sasa mimi nitafanyaje?
Nishakamilisha. Napokea simu. Tatizo nini? Kimemkuta nini huyo? Simu masaa yote apokei. Kweli jamani? Au nimeibiwa?
Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa na shida. Maisha yangu magumu, yaani njaa inaniuma sana mpaka leo sielewi, na siku zisizopungua kama 6 au 6 sijala.
Shida gani? Ushawahi kusikia hapa tunatoa msaada?
Sio kwamba ni shirika ila msaada, ila nachokuomba unisaidie, njaa inaniuma.
Siwezi nikakusaidia.
Kwa sababu gani?
Sababu gani? Sababu mimi nafanya biashara alafu siwezi nikugea kitu bure, sawa?
Sawa, mimi najua unafanya biashara, lakini mimi sina kuomba unisaidie na kuomba.
Na siwezi nikakusaidia. Sikia, tembea. Sawa? Siwezi nikakusaidia. Naomba utoke hapa. Umenielewa? Sawa, tembea. Fanya haraka, sio niangalia. Tembea.
Mdogo wangu, shida nini? Umenioa mimi kutegemea upate utajiri. Sasa hivi una nini sasa? Umefilisika kila kitu. Mdogo wangu kweli? Una nini sasa?
Nilikuwa chini nikiwa na njaa, barabarani nikihesabu nyota, wakati ulimwengu uliniona sifai, wewe ulinipa sababu ya kusimama. Macho yako yaliangaza gizani, ukanipa mkono, ukaushika wangu. Lakini dunia ilicheka juu yetu, wakisema mimi sifai upendo wako. Nakupenda, lakini mimi ni ombaomba. Machozi yangu yanashuka barabarani, nimekatazwa kushika mkono wako, kwa sababu mimi sina thamani. Oh.
Yangu shida nini? Umenioa mimi nataka utajiri. Mpaka leo hii huna lolote lile. Shida yako nini sasa? Eh? Dadangu ni kweli, una nini sasa? Huna hata kitu.
Kaka, naomba nisamehe. Sio kwa mateso hayo yanatokea.
Ukweli ni kwamba kwenye hii dunia hakuna mtu anayejua kesho yake. Hivyo basi tunavyopata tukumbuke kuwasaidia ndugu zetu wenye mahitaji ya kusaidiwa. Maisha ya Faraja yalibadilika baada tu ya kifo cha baba yake, na ndipo akapokelewa na maisha ya mtaani. Faraja na mamake waliishi kwa maisha ya shida, dhiki, dharau, kukosa chakula, kukosa sehemu ya kulala, hali ambayo ilipelekea Faraja kupotezana na mama yake mpaka leo hii. Faraja ni mpweke na ni mkiwa.
Hesabu nyota wakati ulimwengu uliniona sifai, wewe ulinipa sababu ya kusimama. Macho yako yaliangaza gizani, ukanipa mkono, ukaushika wangu, lakini dunia
Bana, kwanza nashukuru kupata muda mwingine tena kuonana na wewe eneo hili. Lengo la kuita hapo kwa sababu nimekaa kuhusu swala lako niambia kwamba niache shule. Nimekaa nimejifikiria. Nimeona bora tu niache shule. Na hii yote nimefanya kwa sababu yako, kwa vile nakupenda. Nimekuita hapa kwa sababu lile swala lako ulioniambia. Nimekaa nyumbani nimejifikiria. Nimeona bora tu niache shule. Kwa hiyo naomba usije ukanifanyia vitu vingine vya tofauti. Tafadhali, nimeacha shule, nimeacha maisha yangu kwa sababu yako wewe.
Sawa Mahela, nimekuelewa na nashukuru kwa kukubali ombi langu, na nakuahidi nitakupenda na wewe pia unipende.
Kwenye hilo ondoa shaka, kwa sababu nimekubali kugombana na ndugu zangu. Nimegombana na wazazi wangu kuhusu shule, nimekataa kwa sababu yako wewe. Nikija kusikia siku mbili na mtu mwingine, sijui nitakufanyaje.
Hapana Mahela, sitafanya hivyo. Sawa, niamini hilo.
Sawa, mimi nakuamini sana, hata usijali.
Sawa.
Sasa sikia nikwambie, kwenye swala hilo nikiona umeenda tofauti, mimi nakuua. Nakuua na mimi najiua.
Hapana Mahela, nakuahidi sitafanya jambo lolote kwako.
Sawa, ila ahadi yangu kwako ndio hiyo. Nikiona umeenda tofauti, bora tufe wote.
Sawa, nimekuelewa.
Nilikuwa chini nikiwa na njaa, barabarani nikihesabu nyota, wakati ulimwengu uliniona sifai, wewe ulinipa sababu ya kusimama. Macho yako yaliangaza gizani, ukanipa mkono, ukaushika wangu, lakini dunia ilicheka.